Da, lakini sijui ni kwa nini tu wenzetu wanaweza wakakinga maji yakaelekezwa sehemu ili yakasaidia hata wakati maji hakuna.
Kwani kama nimepita pale Ruvu yale maji hata yamejaa na sielewi umeme kwa nini unakatika.
Pamejaa. Ah, jamaa wewe acha. Jamaa na matatizo.
Yale yamejaa mpaka karibu ya Mlandizi huku levo kabisa maji. Yaani angekuwa kuna watu wanaweza kuyavuna maji angepata.
Naam. Nampima mtu, nivumilia nimalize, afu ndo changamoto yangu ndo iko hivyo. Hii inawakera watu basi tu. Naambia mtu msubiri dakika 5.
Haina jinsi, kwa vile sio kwamba mtu anakaa anasubiria simu yako ili uweze kuongea naye. Kwa vile naye ana mipangilio yake tofauti na yako.
Ya, umeme unakatika bwana.
Hata hiyo treni yao ya mwendo kasi kama hawajawaacha watu polini sijui. Sielewi kabisa kwa nini. Magu alidhibiti kabisa hali.
Alafu Mungu kawajalia hawana aibu bwana. Leo watakuja wana kauli hii kesho.
Hawana aibu.
Hello. Sorry. Lakini ungenipa dakika 10 hivi ningesaidia kidogo, kwa sababu kuna kazi nafanya itakuwa sio vizuri. Naam. Haya, haya. Okay. Unajua katika haya mambo ya vipimo
Mm,
ni basi tu Mungu kila mtu kampa uelewa wake na elimu zetu ni ndogo.
ndio.
Si unaona hii damu yako jinsi ilivyo, kwa uzoefu wangu, usimlaumu mtu akakwambia positive.
Mm, mm,
Na dawa iliyokuwa hapo kwenye kipimo, vipimo vyote hivi ambao wazungu wametuletea,
mm.
ile dawa jinsi ilivyo, kwenye damu kukiwa na infection yoyote inaweza ikaleta.
Ndio, ndio. Inasoma. Inasoma.
Nasoma. Na ndio maana nasisitiza ni busara zaidi ukapata kipimo pure ili kuondokana na hiyo changamoto.
Mm,
So unaona huu uchafu ambao unaonekana hapa kwenye kipimo chako,
mm,
kwenye hivi vipimo vya Gold ambavyo tarehe zake haziko sawa, inaweza ikakupa positive.
mm,
Sasa haiwezekani kipimo chochote original ifike dakika 4 haijaandika positive.
mm.
Swala haliwezekani. Imechelewa ni sekunde 5 imeshaandika positive. Sasa ni vizuri hata kama unaenda hospitali kupima, sema changamoto iliyokuwepo, wakubwa wale hawataki kuulizwa.
Ndio, ndio.
Ni wachache sana ambao mnaweza mkakaa mkazungumza kama urafiki hivi, ukajaribu hata kusoma kile anachotaka kufanyia.
Mkazungumza. Ndio, ndio.
Sasa ukienda unanunua kipimo kama hichi, sio iliwekwa hapa ni damu yako,
Ndio, ndio.
anaweza akakusaidia. Kwa nini kwenye kipimo hichi inatoka positive, kwa nini kwenye kipimo hichi inatoka negative, wakati vipimo vyote ni vya HIV.
Negative.
Mnaweza mkaanzia hapo, lakini kubwa zaidi lazima mtizame kwanza zile, makikosea tu kidogo majibu yanakuja sio.
Mm. Tabu. Ndio.
Kwa Kuna mtu anaweza akaenda kubuya haya madawa, kumbe hana tatizo hata moja, lakini kwa sababu ya uelewa wake, kwa sababu ya zile pressure anazopewa,
Mm. Ndio, ndio.
usomi wake mdogo, anaamua kuona sasa walioendaenda shule vichwa maji kweli, wanawapa watu vitu ambavyo
Yaani yule akishaelekezwa kwamba hii nyekundu, ukisema kijani hamkubaliani, yaani mtapasuana kichwa. Kwa vile ndo kashaelekezwa.
Lakini hii ni mara ya pili na kupima, si mara hii.
Mm.
Nafikiri nitakupima kwa baada ya siku 30, tukiwa hai nitakupima. Baada ya hapo mimi sitakupima tena, kwa sababu tutakuwa tunapoteza muda tu. Unajua unaweza kumfariji mtu. Unajua wazungu walichofanikiwa kwenye ugonjwa ni kuamsha hisia fulani ambazo zinakufanya ukikaa, hebu ngoja nikaangalie sehemu fulani.
Ndio, ndio, ndio.
Nacheza na saikolojia tu. Unajua wenzetu wanajua kutumia fursa vizuri, sisi hatujui kutumia fursa.
Yaani one mistake nao ndo wanakaa humo na kuwatoa
Sasa hii kuitoa kwenye positive, akili na inaona wapi Msigwa atakuwa muongo, hebu ngoja nikajaribu sehemu.
Mm.
Sasa unakuwa ni mtumwa wa huku, mtumwa wa huku, unapoteza time, unapoteza hela, unapoteza vitu vingi.
Ndio, ndio.
Lakini kwa sababu gani?
Mm.
Hutaki kuidhibiti yale mawazo yako, ukatulia, ukajaribu kutafuta ukweli uko wapi. Sasa huwezi kumlaumu mtu. Kama mzee mmoja akaniambia, Msigwa, usitulaumu, mimi sijui, na kwenda kwa mtu ambaye anatakiwa afanye hivyo hafanyi.
Mm. Afanye hivyo, afanyi
Sasa
na serikali inamwamini yule kuliko Msigwa.
ndio hiyo.
Sasa wewe itakuwaje sasa?
Sasa hiyo ni changamoto. Ukitizama kuna logic kwenye hayo maneno. Kwa hiyo ni vizuri mtu sasa mwenyewe atafute, kwa sababu huu ni utumwa, unajua. Lazima uondoke, uwe huru.
Yeah. Yaani issue kubwa unajua wapi unajua? Kwenye muundo wa kutumia dawa. Unaona, mimi sikuanza muda mwingi dawa, kama wiki 2 hivi ndio nikaja hapa. Kutoka nilipokuja hapa nikaacha kabisa.
Inategemea.
Unaona?
Tatizo sio wiki mbili. Unaweza ukala dawa hata leo na kesho ikakuathiri sana.
Eh, eh, ndio
Inategemea mfumo wa mwili wako ukoje.
wa mwili.
Lakini si lazima uwe na mwisho.
Ndio
Huwezi kufanya kitu miaka yote, siku yote, unafanya tu, unafanya tu. Sifikiri kama ni sawa.
mwisho lini?
Lazima ujue bwana, mimi nafanya hili mwisho hapa. Lakini sasa padri huyu anakusalisha hivi, padri huyu anakusalisha hivi, au shehe huyu anakusalisha hivi.
Eh,
Utachanganyikiwa tu.
au huko haupo, huko haupo, katikati unaona kama "Ah, mbona isiwe nani, sijui niende huku tena."
Kwa hiyo nafikiri hilo ni lazima mtu mwenyewe aamue kuona bwana njia sahihi. Nilikuwa naongea na dada mmoja kutoka kumpima. Ananiambia alikuwa akikaa kuinuka ni kama mzigo.
Eh,
Siku 12 tu anatembea. Lakini anaweza akapata negative, lakini bado akawa na wasiwasi.
ndio, ndio.
Sasa ule ni unashindwa kudhibiti zile hisia zako au mawazo yako, ili ukawa na utulivu, ukatafuta njia ya kujua njia bora ni ipi.
Hisia. Sasa kwa mfano njia bora ni ipi?
Na ndio ukae utafute njia bora,
Kwa vile nikitoka kwako ndaenda kwa wale wale tena.
si upime.
Eh,
Maana unapima afya yako, unapima maneno ya Msigwa, unapima afya yako, unapima maneno ya wenzetu wale, unachuja.
ndio, ndio, ndio.
Ndo sifa mtu mzima. Mtu mzima sio miaka tu kuwa mingi, hapana.
Mm,
Ni kutafakari mambo, kuchuja mambo. Hii ndo nadhani ndo jambo zuri zaidi.
sawa sawa.
Maana utakuwa unahangaika, kwa mfano nauli sasa hivi kutoka Morogoro mpaka hapa, inabidi urudi Morogoro tena.
Eh, narudi Morogoro tena.
Morogoro. Ushapoteza time, ushapoteza pesa.
Sababu ya mawazo ya mtu fulani. Haya bwana, negative dakika 10 nimepeleka, hamna positive. Haya bwana, utaenda kuambiwa una positive huko, kazi kwako.